Mtufudenge alivyoambiwa kuwa sasa hivi kuna diski inaitwa SSD ina spidi kuliko diski zote unazojua wewe. Haraka haraka kaenda dukani, kachukua diski yake, kafunga kwenye kompyuta yake. Cha ajabu siku anakutana na mwana NK, anamwambia wewe diski yako mbona inaonekana ipo slow sana hii. Anamwambia unajua mimi nimenunua shilingi ngapi hiyo? Milioni 2.5. Anamwambia tatizo sio bei, umenunua aina gani? Njoo tuone. Katika somo lililopita tumesema kuwa hizi SSD kama utaziunganisha na PCI ukatumia mfumo wa NVMe zina uwezo wa kufika spidi mpaka 14,000. Kivipi? Njoo tuone. Katika somo la mwisho tulisoma kuwa diski zipo aina mbili kwa sasa. Kuna diski inaitwa HDD na kuna diski inaitwa SSD. Sasa SSD na yenyewe ziko mbili. Kuna aina mbili, SSD SATA na kuna SSD M.2. Bado na hiyo M.2 na yenyewe pia ipo aina hizo, ipo aina mbili, M.2 SATA na kuna M.2 PCIe. M.2 ni hii ambayo ipo katika mfumo wa kama RAM hiyo na ndefu, inaitwa M.2. Na ukitaka kuitofautisha kati yake na ya SATA, ya SATA inakuwa na vitobo viwili. Umeona hapo juu kuna vitobo viwili, hiyo inamaanisha ni ya SATA. Na ya PCIe inakuwa na kitobo kimoja tu. Na kwa vile tumeitaja PCIe, acha tuangalie historia yake. Lakini ili uelewe zaidi, acha nikupe kisa kamili nini kimetokea katika mambo haya, kwa sababu hata somo la mwanzo hatujaongelea kivile kisa kamili ni nini. Iko hivi, tangu miaka ya 50, kwa sababu diski ya mwanzo HDD imetengenezwa miaka ya 50, ila kipindi hiko diski ilikuwa ni kubwa sana, yani unamwagiza mtu kabisa kubebee, ni mzigo mkubwa. Kipindi hiko watu walikuwa wameivumilia kwa sababu ndo wazee wametengeneza, unajua wazee wetu wametengeneza wenyewe, kwa wanatumia kitu chao wanakivumilia. Lakini kizazi kipya kilivyokuja, lawama zimeanza, watu wanaisimanga diski. Mtu akifanya kitu kachelewa, oh, diski unajua teknolojia yake sijui nini inachelewa chelewa. Baadaye diski ikafikiria, niko hapa nifanye nini hapa? Wamemleta kijana wao anaitwa RAM, lakini pamoja na hivyo bado mimi siishi, yani bado nipo mdomoni kila siku. Yani mtu akija kuongelea teknolojia ya RAM lazima aniseme mimi, oh, diski kwa sababu ni mzee sijui nini, anachelewa sijui hivi, amelala sana, mzito mzito. Kafikiria mzee diski, mwisho akaja na solution. Akaja na vijana wake wanaitwa SSD. Kwa SSD ni diski ila ni new generation. Tunasema tunajiita sasa hivi kuwa ni kizazi cha digital. Sasa SSD ndio kizazi ambacho kimeletwa kwa ajili ya kwenda sambamba na kizazi hichi. Picha linaanza, RAM inatuma command kwenye diski inaiambia bwana nipe video. Ndani ya sekunde video imeletwa. RAM inastuka, ila kwa mara mwanzo unakuwa stuki sana. Ila imestuka kwa nini? Unajua kikawaida mtu unapokuwa unafanya kazi na mtu ambaye ni mzito, unapomwambia nipe, unapompa kazi, unajua huyu atachelewa, atakuja hapa baada ya dakika 10 au 20. Kwa hiyo RAM ilikuwa ikituma command kwenye kompyuta ni labda na kunywa chai kidogo alafu ndio inarudi. Sasa mara hii kabla hajageuka mzigo umepewa, video imeletwa. Ashangaa akasema vipi hapa? Okay. Fungua After Effects, kuna project ya GB 8 nifungulie. Kabla hajageuka, kabla hajapiga hatua RAM, After Effects imefunguliwa na video ya GB 8 imeload. Hapo ndo RAM akaanza kushtuka. Akamwambia bwana huyu bwana anataka kufungua Facebook. Kabla hajamaliza Facebook imefunguliwa na ishalodi. Akaona hapa kuna jambo, acha niongee na process. Akamwambia bwana mzee process, ama samani mheshimiwa. Mimi naona kama kuna kitu kimebadilika. Mbona naona mzee diski anafanya kazi kwa speed sana, nini kinatokea? Ikabidi mzee process ajivute kidogo kuitazama diski kuna nini. Kuchungulia hivi anaona kama elewelewe, jina kama limechange, anaona pale imeandikwa SSD. Akamwambia bwana RAM, nipe mawani yangu kwanza, mbona sielewi? Hebu nipe mawani. Kuvaa mawani kuangalia vizuri, anakuta kweli jina ndio lile lile SSD. Akamwambia unajua mzee diski kachange hapa, kaleta kijana wake. Unajua ni miaka gani? Tangu miaka 90 mzee diski alileta vijana wake hao. Ila watu wa 90, kwa sababu kipindi kile ndo diski imeanza, watu walikuwa wajali. Kwa wamezoea diski yao waliotengeneza, wakawa hawajatumia sana. Sasa vijana sasa hivi wamejifanya wana spidi. Sasa diski anawaambia bwana, nyinyi mnanisumbua tu, wakati mimi nimeleta vijana wangu hapo, akimbizaneni nao sasa. Spidi kali. Kwa mara ya mwanzo diski inafika spidi 550 kwa sekunde megabyte. Na ndio maana hata RAM ilistuka. Yaani vijana wanapiga kazi spidi ya hatari. Kama ni mpira, vijana wanacheza mpira ugusi chini, ndani ya dakika goli.
Watu wanaomba kwa jamani, ya watu hatuwezi, inawezekana wanatumia dawa. Hamna dawa yote, bali ni teknolojia mpya. Sasa HDD alichokifanya ni nini? Kabadilisha mpaka DNA ya vijana wake. Kipindi kile HDD ilikuwa inatumika nini? Ilikuwa inatumia diski inazunguka ndani ili kutoa data. Diski yako ndio maana unasikia kama inaunguruma, kuna diski ndani inaunguruma. Sasa akaona ili nifunike niondoshe hii, akawaondoshea ile. Vijana wamekuja hawana diski ndani, wanafanya kazi, ukiwagusa wamejibu. Vijana wana spidi, wanakimbia na uwasikii, yani kimya kimya. Ukigeuka kashapita goli. Kitu ambacho kimewastua mpaka wakandarasi wakasema hebu sikilizeni, wamekuja vijana huko wana spidi balaa, ila wanavyoonekana wana spidi zaidi ya hivyo, isipokuwa miundombinu ya viwanja haieleweki. Inatakiwa tuibadilishe ili hawa vijana spidi yao iendelee kuonekana zaidi. Hata tutoke kwenye mpira, madada zetu hawaelewi kinachoendelea, ukiwaambia mpira hawaelewi. Twende kwenye, tufanye kama ni barabara. SSD ni magari yana spidi kali yamekuja. Kwa hiyo teknolojia mpya imekuja, magari yana spidi kali, lakini barabara zetu hazina uwezo. Kwa wakawa wanafikiria namna gani wanaweza kuboresha miundombinu. Lakini pia natakiwa tubadilishe sheria zetu za trafiki. Kama unakumbuka tulisema kuwa mfumo wa SATA unatumia protocol inaitwa nini? AHCI. AHCI mwisho wa spidi ni 600 kwa sekunde, ndio mwisho limit. Lakini SSD vijana hao wanaonekana wana spidi zaidi ya hapo, ila hiyo sheria ndio inawazuia ukijumlisha na miundombinu ya barabara. Kwa sababu miundombinu ya mfumo wa SATA kama ni barabara, ni barabara ndogo, yani ni gari moja kwenda gari moja kurudi. Ndio nini utaelewa zaidi mbele. Kwa wakakaa chini, wakati wamekaa wanafikiria barabara zitengenezwe vipi, wakakumbuka kuwa kumbe miaka ya 80 waliwahi kutengeneza barabara ambazo zipo kwenye miundombinu ya kisasa zilizokuwa na uwezo wa kupitisha magari 8 mpaka 16 kwa sekunde. Teknolojia ile kipindi kile ilikuwa inaitwa PC au XT bus. Hivyo akaambizana, mnakumbuka kuwa miaka 80, mwaka 80 tulitengeneza miundombinu mpya ilikuwa inaitwa PC au XT bus, baadaye tuliita ISA. Ilikuwa na uwezo wa kupitisha magari 8 mpaka 16, magari 8 kwenda magari 8 kurudi, mpaka magari 16 barabara moja. Kuna nchi na barabara hiyo? Hamna. Ila watu kipindi kile walikuwa hawajali kwa sababu muda ulikuwa bado, magari yenyewe pia ni machache, yani teknolojia imelala, watu wamelala. Sasa hivi vijana wameamka, tuirejee teknolojia ile. Teknolojia ile ilifanywa maboresho mpaka mwaka 1992 iliitwa VESA au VESA. Mwaka 1992 tena wakaiboresha zaidi, wakatengeneza matundu vizuri, ikaitwa Peripheral Component Interconnect, kifupi PCI. Hapo ndio imeanza kuzalika PCI, hapo ndio ile ile PC au XT ya mwanzo kabisa iliyoanza huko, ambapo baadaye ilienda ikaitwa mpaka VESA au EISA. Kabla ya hapo ikafanya kazi kuanzia mwaka 1992, PCI ishaanza mpaka mwaka 2004. Kwa PCI ni nini? PCI ni teknolojia ambayo imewekwa tangu miaka hiyo. Ilikuwa lengo hasa huko zamani kuunganisha vitu vyote vya nje, yani nje ya kompyuta. Maanake hata diski ilikuwa inaunganishwa hapo, skrini inaunganishwa hapo na vitu mbalimbali, lazima upitie hiyo ndio uweze kuunganisha vitu vyako, ambapo baadaye walipunguza, ambapo baadaye teknolojia ilionekana kuwa haihitajiki, wakawa wameunganisha baadhi ya vitu vyenyewe moja kwa moja na motherboard. Lakini mpaka leo PCI inaendelea kutumika, na hata kwenye kompyuta yako ile motherboard ukiifungua utaona, utakuta kuna kitu kimeandikwa PCI. Kwa wataalamu hawa wakarejea kwenye teknolojia hii ya PCI, teknolojia ambayo mwaka 2004 PCI waligundua, walipata uwezo wa kuzidisha spidi na idadi ya magari yanayopita au data zinazopita kwa sekunde kutokana na idadi ya hizo data husika, kwa kuongeza kitu kinaitwa njia au lens. Na kwa vile waliongeza pia spidi ya data ambazo zinapita, hivi waliongeza mwisho wake neno express, ikawa inaitwa PCI Express. Ukiandika kiufupi unaweka E mwisho, inakuwa PCI E. Na mahesabu yake yalikuwa kama ifuatavyo. Ili kuelezea idadi ya data zinazopita au magari, tukitoa kama mfano, ilibidi utaje X kisha utaje idadi. Yaani kwa mfano utakuta imeandikwa X1, maana yake ni data moja moja, yani kama ni barabara, yani gari moja moja, gari moja kwenda, gari moja kurudi. X2 gari mbili mbili kwenda kurudi, yani data mbili mbili. X3 hivyo hivyo mpaka X16, yani gari 16 au magari, kwa sababu singeli alia hii lugha yetu bwana. Gari 16 kwenda 16 kurudi, au magari, sio ugomvi.
Kwa ikawa hivi, kuna PCI 1.0, spidi yake kama gari ni moja moja linalopita kwenye barabara, yani njia ndogo, spidi inaanzia 250 kwa sekunde au spidi ni 250 kwa sekunde. Ikiwa ni X4, maana yake magari manne, yani barabara kubwa kidogo hapo, magari manne, spidi itafika GB 1 kwa sekunde. Na kama itakuwa ni magari manane GB 2, kama 16 itakuwa GB 4 kwa nini? Kwa sekunde. Ikaja version 2 PCIe 2.0 ambayo inaanzia spidi 500, kuna GB 2, GB 4 mpaka GB 8. Wakaja tena na PCIe 3.0 inaanzia spidi 900, spidi GB 3, spidi GB 7 mpaka GB 15. Mwisho sasa hivi tuna PCIe 5.0 ambapo spidi yake inaanzia GB 3 kwa sekunde, na ikiwa X4 GB 15, X8 GB 31, 16 GB, X16 GB 63. Katika mfumo wa SSD ambazo tunazotumia mpaka hivi sasa, wao wanatumia PCI mwisho X4, ndio toleo la mwisho sasa hivi ni X4, yani generation ya mwisho ni 5X4, yani magari mwisho ni manne manne. Angalia hapo utaona GB mwisho ngapi? GB 15. Maana mwingine anatuambia, maana mwingine atasema kule ulituambia oh, speed inaweza kafika mpaka 1014, mbona hatujaona chochote? Ndio hapa sasa leo tunakuonyesha zaidi speed inafikaje 1014. Tukisema GB moja ni sawasawa na MB 1024. Maana watu wengi wanajua MB. Watu wengi hawajui nini maana ya GB, mahesabu ya GB hawaelewi. Wanajua tu MB kwa sababu mambo ya bando, bwana na MB sijui ngapi na MB 500 na MB no. Iko hivi, mahesabu kwenye kompyuta anaanzia si kwenye MB peke yake. Nyuma yake kuna kitu kinaitwa kilobyte, mbele yake pia kuna kitu kinaitwa gigabyte. Kwa watu ambao wamesoma masomo yetu ya ufundi na ambao wanafuatilia hivi sasa masomo yetu ya programming, wanajua kuwa mahesabu kwenye kompyuta yanaanzia na kitu kinaitwa bit, ambayo ni transistor ngapi? Moja tu. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa byte, kisha kuna kitu kinaitwa kilobyte, kisha kuna kitu kinaitwa megabyte, kisha kuna kitu kinaitwa gigabyte, kisha kuna kitu kinaitwa terabyte. Kwa watu ambao walikuwa wakinifuatilia hapa, kuna watu watastop, lakini mahesabu hayajaisha. Unajua nini kinafuata? Kisha kuna kitu kinaitwa petabyte, kisha kuna kitu kinaitwa exabyte, kisha kuna kitu kinaitwa basi hata tustopie hapo. Kuna kitu kinaitwa zettabyte, kisha kuna kitu kinaitwa NK, basi yaishe. Okay, sasa GB moja ni sawa na MB 1024. Hiyo 24 na kusamea ifute, tufanye 1000. Piga mahesabu 1000 mara 15 shilingi ngapi? Mbona mahesabu ya chekechea? 1000 mara 10, 10,000, jumlisha 5,000, 15,000. Tena zaidi hata namba ambayo mimi nimefanyaje? Nimeiandika. Sasa PCI imekuja kufanya maajabu makubwa sana katika upande wa spidi katika diski. Hivi hata RAM sasa hivi anatetemeka, RAM anaona diski sasa hivi mbona kafanya hivi mzee diski, mbona kafanya balaa, akafanya kufuu, yani kaleta vijana wana spidi mpaka 14,000. Na hapa ni teknolojia bado juu. Wanaendelea kuzisoma zile SSD na kuzipandisha spidi mpaka zipitishe mpaka zifike speed, kwa sababu hazijafika bado pini 16, sasa hivi zinacheza pini 4 tu, ndio spidi imefika ngapi? 15,000. Yaani ile faili lako lile la 160 tulisema unatuma ndani ya muda gani? Hii spidi 14,000 hii ukitaka kutuma faili la GB 10 linatumwa ndani ya sekunde 5, unajua? Sasa sijakwambia wakifika huko pini 16 itakuwaje, kwa sababu sasa hivi wanacheza bado kwenye pini 10, pini 4 tu, yani tupo kwenye pini 4, hatujafika gari 8 8 kwenda na kurudi, hatujafika gari 6 6, tumecheza na gari 4 tu. Sasa kuna kitu walizungumzia pia kuchange na nini spidi, hapo tushaipata mzuri. Tatizo nini kinachosumbua sasa hivi? Sheria ya usafirishaji au sheria ya traffic itabidi na yenyewe ibadilishwe kwa usalama barabarani, wabadilishe baadhi ya sheria, wafungue open, isiwe kama AHCI ambayo mwisho ilikuwa 600. Wakafanyaje? Mwaka 2011 wakaandika sheria mpya, tukifanya kama ni katiba. Sheria ya mwaka 2011 inaitwa NVMe. Sheria hii inatoa ruhusa kwa PCI kutuma data itakavyo. Kwa kazi ipo kwenye SSD kutumia data au kucheza na uwanja kama inavyohitaji. Kwa sheria hiyo, spidi tena 600 sasa hivi inaonekana ni ya zamani. Yaani ambao unatumia, ndio maana yule mwana NK alipofika kwenye kompyuta yule mtu Fudenge Alimwambia wewe unatumia kompyuta hii, kompyuta ya zamani wewe, kompyuta ina spidi kabisa. Nadhani umesoma. Okay, sasa nakuongezea kitu kingine. Mwingine ataniuliza sasa hii ipoje? Of course kama kompyuta yako miundombinu yake haiko vizuri lazima ubadilishe. Kivipi? Nenda kanunue nini? Kama ni laptop of course wewe utakuta PCI kule umewekewa kabisa. Angalia Mac walivyokuwa janja. Kabla ya hapo watu hawajaanza kutumia sana mambo haya, yeye akaona SSD kumbe wa vijana wako vizuri, alivyowatazama akawaangalia spidi zao akaona vijana wanakimbiza. Mimi nitawatumia wa vijana. Mac tangu kipindi hiko diski yake yeye anatumia SSD. Sasa hivi vijana wa leo sasa watu wa dijitali wanapenda kukimbizana. Sasa Mac sasa hivi ipo kwenye hatari. Watu wa Windows sasa hivi wanakimbiza hizo PCI, wamezielewa, wanachukua PCI namba 5 X4, maana yake anamaliza kabisa GB 15 kwa sekunde. Kompyuta nyingi za Mac zinatumia PCI 2 ile pale 2.0. Of course teknolojia inaendelea kila siku na wanabadilika, lakini watu washawafika sasa, kwa sababu sasa hivi watu wameamkia kwenye SSD. SSD imeanza miaka ya 90, lakini watu walikuwa wafanyaje? Hawazijui. Ndio maana hata mzee Diski aliwaambia nini, vipi mnanigesi gesi wakati mimi vijana wangu nimewaingiza mtaani tangu miaka ya 90. Yeye wenyewe mmeshindwa, kipato hamna. Sasa hivi watu wameweza kuwamiliki. Mwingine ananiambia sasa mimi nashushaje kwenye kompyuta yangu? Of course kompyuta yako unatumia PC utakuta hiyo slot ya PCI ipo. Kuna program ya hapa hii nitakusaidia. Ukitaka kujua unatumia PCI gani, unatumia Mac, unatumia Windows, njoo hapa, fungua, inaitwa CPUID. Iache load. Link ipo chini hapo, unaweza ukadownload. Pia kuna program nyingine ya hapa inapima speed ya diski. Nikija hapa nikimwambia mainboard, utakuta hapa kaandika PCI Express, ndio kwa na mimi ni ipi? 2.0. Of course huko hakuna namba, mwisho wake ni 0 tu, zote ni mwisho ni 0. Kwa maana wewe mwenyewe utajua 2.0 speed yake ni ngapi? Ndio tumeisoma hapa 2.0 ndio hii ambayo inatumiwa na nani? Kompyuta nyingi za Mac wanatumia hii. Kwa wanatuma GB 2 kwa sekunde. Ndio maana kipindi hiko tulikuwa tunaziona kompyuta za Mac zina nini? Zina speed kwa sababu walikuwa wanatumia SSD na chip yao ni PCI. Nini kingine? Kwa sababu ukienda kununua motherboard lazima uulizie motherboard ina PCI gani? Kwa sababu hizo flash zinaandikwa na maelezo ya PCI kuu, yani PCI yake ni ngapi. Njoo nikuoneshe kitu. Ukienda dukani kununua hii SSD ya NVMe au hii M.2, utakuta kuna maelezo kama utachagua hii NVMe. Kwanza atakwambia generation yake, umeona hapa atakwambia PCI ngapi? 5.0. Kwa maana yake PCI yako lazima kabla hujanunua lazima ujue kompyuta yako inatumia PCI ngapi. Kwa hiyo download hiyo program, iangalie PCI yako, nenda kanunue kwa mujibu wa PCI yako. Lakini pia lazima ujue kama ni laptop urefu wake upoje. Kikawaida kwenye laptop urefu ni mmoja, lakini kama ni PC urefu unatofautiana tofautiana. Kwa lazima ufungue kwa sababu PC ni rahisi. Kakuandikia hapa X4, kwa mwenyewe utajua ni speed kiasi gani, yani inafika mwisho kiasi gani. Umeona? Kuna kitu hapa ameandika 3D TLC NAND. Kuna vitu vimezidi hapa. Kuna 3D, kuna TLC NAND. Ndio nini? Teknolojia ambayo imetumika katika utengenezaji wa hii SSD wanaita ni NAND flash, NAND flash memory. Teknolojia ya kisasa. Sasa ipoje? Ina matabaka kadhaa. Kuna kitu kinaitwa 3D NAND, kuna kitu kinaitwa TD NAND na kuna kitu kinaitwa V NAND. Tofauti yake ni nini? 2D ni ya kawaida, 3D ina matabaka yamepanda. Ndio nini? Yaani kama ni kukufananishia hii teknolojia na parking ya magari, 2D magari yanakaa chini kwenye floor. Yaani hamna kitu, yaani yanakaa chini kwenye floor. Yaani yote yamekaa chini, sehemu za kupaki magari chini. Lakini 3D magari yanapaki yamewekewa kama matabaka, yaani kuna matabaka yanapanda juu. VNAND na yenyewe ndio hivyo hivyo, kuna matabaka. 3D matabaka yake yanafikia mpaka 32. Matabaka yake yanafikia mpaka 32. Na VD matabaka yanafikia mpaka 48. Ndio nini? Yaani sasa hivi kuna gereji za kisasa inakuwa ni jengo limepanda juu, magari yanapaki juu kwa juu. Sijui ushawahi kuziona hizo? Ndio sawa na 3D na V NAND. Sasa kuna kitu kinaitwa TLC, ndio nini? Okay, iko hivi kwenye parking wamegawanya mfumo wa kugawa kuweka parking. Ndani ya kila layer tumesema haya ni matabaka, maana yake ni layers. Sasa ndani ya kila layer kuna cell ambazo zina save data. Sasa Seli hizo zina save data kwa mfumo gani? Ndio zimeelezwa hapo kwenye TLS, kwenye TLC. Mwanzo wake ni SLC, kisha kuna MLC, kisha kuna TLC na mwisho kuna QLC. Inawezekana ikazidi, of course, ni kwa sababu teknolojia kama tulivyosema, teknolojia ina change kila baada ya mwezi. Hivyo katika somo lililopita tulizungumzia terabyte ya SSD, sijui mwisho terabyte 4, no, sasa hivi imepitiliza zaidi na hapo. Imefika mpaka 100 na yani imefika mpaka zaidi hata 90. Na hata GB ni zaidi ya GB terabyte 14 ziko zaidi ya hapo. Yani kifupi kila siku teknolojia inafanyaje? Ina change. Sasa SLC ndo nini? Kila cell inachukua biti moja. MLC kila cell inachukua biti mbili. TLC kila cell inachukua biti tatu. Na QLC kila cell inachukua biti 4. Yani namba 4 au tarakimu 4. Nikikuuliza hapo kwa haraka haraka ipi yenye speed, utaniambia inaochukua 4, kwa sababu tumeona kule magari kila akizidi na speed inazidi, si ndio? No, hapa ni tofauti. Kivipi? Hebu angalia kwenye gereji hiyo ambayo tumeongelea ina matabaka, uende sehemu ukapewe labda waweke kivyumba vyumba, alafu wewe uende ukachukue kapaki sehemu ambayo kila gari inapaki moja moja, yani kila chumba gari moja, alafu ukute kuna chumba chingine kila gari, kila chumba magari yanakaa matatu matatu au mawili mawili. Unadhani hapo chumba gani kwa kweli kitakuwa ni bora zaidi? Chumba ambacho utapaki peke yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukichukua chumba ambacho utapaki na wenzio labda magari manne, utamkuta mwingine akili zake anazijua mwenyewe kapaki nyuma yako, afu kaenda kunywa chai. Unatoka hapo, alafu gari kaliloki sasa. Unatoka? Huwezi kutoka. Kwa hapa pia katika kuchagua bora iko wapi? Of course iliyokuwa bora zaidi kwa hapa ni SLC VNAND kama utafika huko. Wakajaribu kugawa. Wamefanya hivi, QLC ni tabaka la mwisho, kwa maana yake hata bei yake ni rahisi, lakini pia ni mzuri kwa watu wa kawaida. Yaani hauna vitu vingi utatumia QLC. Lakini TLC watatumia watu ambao wanacheza magame, yani wanafanya vitu ambavyo kidogo vikubwa. Wakati MLC ni mzuri zaidi kwa watu ambao ni madesigner, wanafanya kazi za kudesign mavideo na nini, kwa sababu wanatumia sana data, wanaandika sana data kwenye kompyuta kila siku, kila baada ya muda, kila sekunde. Wanahitaji kompyuta ambayo ina nguvu ili iweze kufanyaje kwenda sambamba na kazi yao ya kuedit. Unajua kazi ya kuedit sio nyepesi. Ukifika level hiyo ndio utajua. Kama wewe unafanya nadhani unajua. Kompyuta lazima ichangamke ili ufurahi. Kama haijachangamka, video ya dakika 10 utachukua masaa mawili una edit. Sio kazi nyepesi. Mwingine anaona mbona TikTok mwisho wa dakika moja, hiyo simple, anza uone. Na SLC imekuwa bora kwa mashirika mbalimbali. Mashirika makubwa makubwa yote yanatumia SLC, akina Google, akina Microsoft, akina nani, watu ambao wana cloud wanatumia hizo kwa sababu zinakuwa zina speed, data inahesabiwa moja moja, kwa hiyo inakuwa kutoka ni haraka na kuingia ni haraka. Nadhani mpaka hapa nimeelezea vitu kibao ambavyo vinahusu hii teknolojia mpya ya SSD. Yaani leo ukiingia dukani sio tena yule wa jana. Utajua unachagua nini na kwa ajili ya nini au kwa sababu gani. Na hata kama utaambiwa utoe rai kompyuta za kununuliwa, utajua rai gani utoe. Inabaki swali moja. Tulisema katika video iliyopita kuwa kununua SSD haimaanishi kuwa kompyuta yako ndio itakuwa na spidi. Lazima pia protocol ubadilishe. Sheria ya AHCI ni nzito, mwisho spidi 600. Lakini mzuri, ila kuna sheria ya IDE ni ndogo zaidi ya H, zaidi ya hiyo. IDE ni ya zamani ambayo ilikuwa inatumia mfumo wa nini? Diski za ATA au kwa jina lingine wanaita PATA au PATA. Ila kuna changamoto. Ukienda kwenye motherboard utakuta kuna zote wamekuwekea, kuna IDE na kuna nini? AHCI ambayo inahusu SATA. Protocol kiufupi, protocol ya AHCI inahusu diski ambazo ni mechanical, ambapo tumeona kuwa mzee diski amebadilisha mpaka DNA ya vijana wake. Sasa hivi hawana nini? Hawana diski inayozunguka ndani, kwa maana wao sio wa mechanical, wao ni transistor moja kwa moja. Gusa jibu, gusa jibu, gusa jibu, hamna kitu cha kuchelewa hapo. Sasa hivi wamemsababishia tatizo mpaka RAM sasa hivi anafanyaje? Anatetemeka. Lakini kuna kitu ujue, teknolojia ya RAM kuitoa itachukua muda. Kwa nini? Unajua hata katika hizi diski mpya hizi, mfumo wao mpya wa NVMe kuna RAM ndani yake wameiweka. Kwa kana kwamba RAM kamwambia mwenzee, bwana usijali, mimi nipo huko, usitetemeke wala nini, hawa sikutisha. Vijana kweli wanakimbiza, lakini usiwe na wasi, mimi nipo. Kwa mzee RAM naye kafanyaje? Moyo umetulia. Kwa sababu vijana wanakuja kwa kasi ya hatari. Yaani miaka kadhaa ijayo kompyuta sio hii tena unavyoiona wewe hiyo. Sasa ukienda ukachagua ukatoka kwenye Ukitaka kubadilisha IDE uende kwenye AHCI ili uwe na uwezo wa kutumia SATA yako hiyo diski yako ya SSD kwa spidi ambayo imeandikwa, utapata error. Tunasolve vipi? Somo lijalo.